Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahbab Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad, tuko katika Sayyidu Shuhur, tukiwa tunaamkia katika Sayyidul Ayyam, na hivi sasa tuko katika Khairul Biqa, tuko katika bwana wa miezi Ramadhan, tuko kwenye bwana wa masiku Ijumaa, tuko katika Khairul Biqa ambao ni msikiti, na tuko katika masaa matukufu. Leo tuko katika kheri kubwa sana. Yamezungumzwa mengi ya faida, na kila aliyozungumza amezungumza kwa uhodari wa hali ya juu sana, na mimi nitagusia machache kwa yale Mwenyezi Mungu atakaoniafikia. Usiku wa leo tuko katika mkesha kama huu, twamlilia Mwenyezi Mungu na kufanya dua mbalimbali. Twatakiwa tulete istighfari kwa wingi. Shida zote ambao zinatuzunguka sisi wanadamu, yote yanakuja kwa istighfar. Mwenyezi Mungu pale aliposema katika Al-Qur'anul Karim, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ombeni msamaha kwa Mola wenu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Faman arada alghaitha fa inna Allaha, yoyote yule ambaye kwamba ataka kunyesheleshwa mvua, ataka inyeshe mvua nzuri ya amani, mvua ambayo kwamba italeta maendeleo, fa innal istighfara sababun linuzuli alghaithi minas samai yursili samaa alaykum midrara. Tunapotaka sisi mvua inyeshe nzuri ya amani, ni tuzidishe kuleta istighfar. Waman yatamanna alghina ba'da alfaqri, yule anayetamani naye apate riziki, apate pesa, hali ni ngumu, shida zimekuwa nyingi, kila mtu ana dhiki zake. Fa innal istighfara sababun likathrati almali wa yumdidukum biamwalin, atawazidishia mali, mutapata kubarikiwa kwa sababu ya istighfar. Waman arada albanina wal aulada fa innal istighfara sababun limajii albanin.
Anayetaka apate mtoto, mtu ameishi katika ndoa miaka na miaka hajapata mtoto, fa innal istighfara sababun limaji'il banin. Kwa nasi ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu pale aliposema wayumdidukum bi amwalin wa banin, atawaruzuku watoto. Yote tunarudi katika istighfar. Waman arada jannata rabbih wa ridwanahu wa na'imahu fa innal istighfara sababun lidukhulil janna wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Turudi hapo. Yoyote anayetaka apate radhi ya Mwenyezi Mungu, apate starehe za peponi, apate kuingia katika neema za Mwenyezi Mungu, fa innal istighfara sababun lidukhulil janna. Istighfari ndiyo sababu itakufanya wewe uingie peponi. Ndio ukaona katika nyiradi zinatolewa katika mwezi wa Ramadhani, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Tunaleta istighfari kwa wingi ili tuzipate hizo neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ngoja hii nikusaidie na usomaji wake. Iko wapi speaker mpya? Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah,
نستغفر الله.
Nas'aluka jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar.
أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله.
Nastaghfirullah.
نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
Ya Allah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afwa.
إنك عفو
Ya Allah, Ramadhani inaondoka hiyo.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Ya Allah, ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya Allah,
تب علينا يا تواب تب علينا
tub alaina ya Allah, ya Allah, ya Tawwab tub alaina waghfir lana ولوالدينا يا تواب
وارحمنا وانظر إلينا. آمين يا رب، آمين. تب علينا الله الله الله. يا تواب تب علينا
تب علينا
واغفر لنا ولوالدينا.
يا الله. جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرها يا الله.
سيدنا جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا.
Alhamdulillah. Istighfar ni kama hiyo ambayo kwamba tumeisikia na aya tulioitafsiri kuonyesha umuhimu wa kuleta istighfar. Sasa kumalizia mazungumzo yangu leo, sitozungumza sana kwa sababu kesho buswati la mtoro, kesho ndio nafasi yangu ya kuzungumza. Lakini kumalizia mazungumzo yangu, istighfar ambao nimeizungumza hapa, siri kubwa ya sisi kusamehewa madhambi yetu, siri kubwa ya sisi kusamehewa madhambi yetu. Soma katika kasida ile ya Nahjul Burda ya Amiru Shuara Ahmad Shauqi, katika maneno yake injalla Dhambi anil ghufrani li amalun billahi ya'tasimu fillahi mu'tasimi. Asema Amir Shuara Ahmad Shauqi, in jalla dhambi anil ghufrani li amalun fillahi yaj'aluni fi khairi mu'tasimi. Wakati madhambi yangu yanapokuwa mazito, sina namna ya kufanya, nikiwa naelekea kwa Mwenyezi Mungu nipate matarajio, nafanya nini? Sikiliza mbele amesemaje, lazimtu baba amiril anbiyai, imenilazimu mimi kupita mlango wa amirul anbiya Mtume Muhammad. Lazimtu baba amiril anbiyai wa man yumsik bimiftahi babillahi yaghtanimi, yoyote atakayeshika funguo za mlango wa Mwenyezi Mungu hakika atapata mafanikio yake, na ufunguo wa mlango wa Mwenyezi Mungu ni Mtume Muhammad. Sisi leo wallahi tulete istighfari hata mara milioni 1, lakini haitokuwa sawa na sisi kupata istighfari moja ya Mtume Muhammad. Leo tutaleta istighfar, lakini jambo kubwa twaomba, twataraji kwa swala za Mtume tutakazomswalia leo na salamu tutakazomtolea leo, twataraji tutapata istighfari ya Mtume Muhammad. Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Pindi watakapojidhulumu nafsi zao wakafanya madhambi, jauka, wamjilie nani? Jauka, hii kafu ni ya khitabu nani? Mtume Muhammad. Walau annahum idh dhalamu, wasomi wanaelewa idh dhalamu. Mtu anasema hii aya inatumika katika uhai wa Mtume, ingekuwa inatumika siku zote basi Mwenyezi Mungu angesema walau annahum idha dhalamu anfusahum, lakini idh dhalamu ni wakati wa uhai wa Mtume. Kwani umesahau katika lugha ya Kiarabu idh ni dharfu lima madha min az-zamani au lima yastaqbilu min az-zaman, inatumika kwa zama za leo hata za siku itakayokuja. Ndio kazi ya idh. Sisi tunapojidhulumu nafsi zetu, Mwenyezi Mungu asema jauka, wakujilie wewe Muhammad, kisha wakikujilia wewe wamtake msamaha Mwenyezi Mungu. Baada ya kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, wastaghfara lahumur rasulu, wapate istighfari ya Mtume Muhammad. Wakishapata istighfari ya Mtume Muhammad, la wajadullaha tawwaban rahima, watapata kwa Mwenyezi Mungu kukubaliwa toba zao na kupata rehema za Mwenyezi Mungu. Jambo la mwisho ambalo ni wajibu nilizungumze, kila mzungumzaji aliyezungumza amegusia mada moja muhimu. Kila msemaji aliyesimama kuzungumza katika shughuli hii amehimiza kuombewa dua kiongozi wa nchi, rais wetu wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni haki yetu tumuombee. Wewe tembea katika bara la Arabuni, nchi zote, unakuta katika khutba za mimbari Ijumaa mpaka ndani ya haram ya Maka na Madina, ni lazima wanawaombea viongozi wao. Ndio uelewe thamani ya kiongozi wako unavyotakiwa kumjali. Sisi kule kwetu nchi Kenya tunamwombea rais wetu Mama Samia. Sisi tunaelewa thamani yake, tunazielewa harakati zake, tunaelewa namna kazi zake alizozifanya kwa kipindi cha mwaka mmoja. Ni wajibu wetu sisi tumuombee ili Mwenyezi Mungu amdumishe katika imani. Na hii yote kuonyesha nchi ya Tanzania kumepatikana amani kubwa sana. Leo tizama, ukitembea barabarani, hata yule maskini mwenye biashara yake ndogo ana dhauku na ile biashara yake, asikia utamu.
Kwa sababu yuko kwenye amani, na ni ishara ya kwamba kiongozi wa nchi ana imani. Idha al-imanu dhaa fala amanun, imani ikipotea na amani inakosekana. Lakini kwa kuwa amani iko, ni dalili kwamba kiongozi wetu ana imani na watu wake. Sasa ni wajibu wetu sisi tumuombee dua, na hii ndio haki yetu na ndio dini inayotufundisha tumuombee dua ili Mwenyezi Mungu amdumishe katika mambo ya kheri, ili Mwenyezi Mungu ampe nguvu. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya Tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya Tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina. Allahumma ajirna minan nari salimin. Allahumma ajirna minan nari salimin. Allahumma ajirna minan nari salimin. Allahumma arzuqna at-taubata qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wa shahadatan 'inda al-maut. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusni al-khatima. Ya Allah lana bisaada wal khatima wa shahada. Ya Allah bidawa mujaba wal arshi maftuh baba. Ala ya Allah binadhara min al-ayn ar-rahima tudawi kulla ma bi min amrad as-saqima. انظر إلينا يا الله، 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 انظر إلينا بعين الرحمة، انظر إلينا بعين الكرم، انظر إلينا بعين الإحسان، انظر إلينا بعين العطف، انظر إلينا بعين اللطف. دعوناك يا الله، نطلبك يا الله. اللهم في هذا الساعة استجب دعاءنا واسمع فيه نداءنا وقوي أبداننا يا رحمن يا رحيم. اللهم يا ميسر يسر، ويا منور نور، ويا مفرج فرج، ويا مسهل سهل. سهل أمورنا بجاه سيدنا محمد، يسر أمورنا بجاه سيدنا محمد، اشفي مرضانا بجاه سيدنا محمد، ارحم موتانا بجاه سيدنا محمد. Ya Rabbi, tunakuomba, tumeinua mikono yetu, mikono yetu tumeinua, zitakabali zetu dua. Sote tunakulilia, miminie kheri kama mvua rais wetu wa Tanzania, mlezi wetu Mama Samia. Mwenyezi Mungu mjalie kila la kheri na umwepushie na kila shari, kila ajaye na shari, waijua yake siri, ilinde yake dhamiri, asiweze kusimama. Kila ajaye na shari, waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Kila ajaye na shari, waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.